Mbunge wa Jimbo la Lupa amekemea tabia ya viongozi kutengeneza migogoro baina ya kijiji kimoja na kingine ili maendeleo yaanze kuonekana. Masache amekemea tabia hiyo akiwa katika mkutano na wananchi wa kijiji cha Mafyeko katika ziara yake ya kutembelea wananchi wa jimbo hilo, ambapo akiwa katika kata Mafyeko alikutana na sitofahamu baina ya kijiji cha Bitimanyanga na kijiji cha Mafyeko.
Kuhusu maendeleo, tukiwa na vijiji vitano itakuwaje? Itakuwa vurugu mechi. Kwa mimi kwanza ni laani huu misigano ambayo inaendelea, na misigano hii ni baina ya viongozi. Ni laani na nataka swala hili likome, liishe, kwa sababu maendeleo ni ya kwetu sote. Maendeleo ni ya kwetu sote. Tukijenga sekondari, sekondari itatusaidia sisi sote. Tukijenga kituo cha afya kitatusaidia sote sisi. Kwa hiyo nafikiri kituo cha afya kitakuwa watu wa Mafyeko peke yake. Sasa kwa nini wenzetu wa Biti hawataki kuchangia? Mheshimiwa Diwani, hebu naomba hebu tueleze kwa nini watu wa kule hawataki kuchangia. Hebu tueleze hapa wananchi.
Mafyeko oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, nianze kujibu swali la ndugu Zuberi na wale wote waliouliza. Kwanza nianze kutoa maelezo kwamba kituo cha afya cha kata ya Mafyeko kilibuniwa na kilisimamiwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, Mheshimiwa Mwanginde, baada ya kuwa na mvutano kwamba kituo cha afya kijengwe Biti na sekondari kijengwe Biti. Baada ya hilo kutokea, Mheshimiwa Mwanginde alifika kwenye kata hii, mimi nikiwa mwananchi wa kawaida, viongozi waliokuwepo walishughulikia hilo, walizungumza kwa makubaliano ya ODC, kwa makubaliano ya mikutano mikuu kama hii, walikubaliana kwamba kituo cha afya kijengwe Mafyeko, sekondari ijengwe Bitimanyanga. Kilichotokea, walitoa kipaumbele kwamba tuanze na sekondari. Nadhani wananchi wa Mafyeko mtakuwa mashahidi. Na kwenye mpango kazi uliopita kutumika 2019-20 Mafyeko waliweka mpango kazi kwenye mapato kwamba wananchi wa Mafyeko watachangia 10,000, sekondari watachangia 10,000, kituo cha afya watachangia 10,000, maendeleo ya kijiji. Lakini kwa Bitimanyanga kwa msimu huo hawakuweka chanzo cha mapato ya kituo cha afya.
Umezungumza vizuri kwamba barabara tutaongezwa kutoka Makongoza mpaka kupita tupo kidogo. Mimi nasononeka moyoni mwangu humu, baba yangu mpaka amekufa hajaiona lami. Wabunge na wabunge wamekufa lami. Tumekosa nini barabara hii? Au tuna dhambi kwa Mungu? Barabara hii toka uhuru haitaki kutengenezwa, lakini barabara zingine zimeanzishwa hivi karibuni kwa zinaishia, lakini hii barabara ndio iliyosemwa toka mwanzo, wabunge na wabunge toka Nyerere.
Na Rais awamu ya tano Dr. John Magufuli alikuwa anasisitiza, alisisitiza kati yuko Manyoni kujenga hii barabara, na akasisitiza kati yuko Mbeya kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Na Rais awamu ya sita ameendelea kusisitiza kwamba barabara hii ya lami itajengwa, na kauli mbiu yake inasema kazi iendelee.